Magazetini Jumatatu mpaka
Mmeamka salama?
Ah, tunamshukuru Mungu.
Ijumaa saa 1:30.
Chai mmepata?
Kila kitu.
Mm?
Kama unavyoona hapa shughuli inaendelea.
Mm. Nyumbani umepata na hapa unapata.
Yaani inaitwa double decker hii.
Double decker.
Eh.
Eh? Sawa, kwenye upande wa magazeti leo tule tukapitie yaliyomo kunani ndani ya magazeti. Yusuf Joel.
Katika gazeti la Mwananchi, miongoni mwa habari ambazo zinapatikana katika gazeti hili ni pamoja na maumivu ya poa kwingine ya umma.
Maumivu ya poa
Kwingine ya umma.
Maumivu gani hayo?
Kwanza kabla ya maumivu gani? Ushawahi kupata maumivu sehemu alafu yakapoa afu kwingine kuna uma?
Eh, tayari.
Sasa nadhani tutaelezea Mwananchi maumivu ya poa kwingine ya umma.
tutaelezea kwenye Mwananchi eh? Ehe, kwingine ya umma. Wapi hapo? Tutakuja.
Tajifahamu.
Kwenye Mwananchi.
Ehe, Nipashe.
Mwananchi.
Nikija kwenye Nipashe hapa wanasema earphone Yanga jipya, bingwa Muhimbili afichua wanaochangia vifaa hivyo jinsi wanavyoumia.
Mhm. Toba. Earphone hizi hizi.
Yale mambo yale bwana Mkenge, nipe earphone zako Danuru.
Mm.
Sasa hapa no.
Ah, da. Janga jipya hilo.
Ya hilo janga nadhani tutapata funzo kidogo leo, utatupa ufafanuzi kwa sababu umenishtua ulivyosema kwamba ile la kushare share na tuna mtindo wa kushare sana.
Eh. Kushare share. Kweli.
Ni kweli
Hususan mimi.
Mimi mwenyewe pia na hiyo tabia mkunga.
Tutajifunza.
viko vya kushare lakini sio earphone.
Sio earphone.
Vingine tunapaswa kushare kwa kweli.
Ndio.
Lakini
Habari Leo wameandika wanasema Somalia rasmi wanachama wanane EAC.
tumpongeze jamani. Tunazidi kuongeza wanachama.
Nani kama mama?
Yaani
Ni
Tunazidi kuongeza.
maka mimi mmenichukua tunapiga makofi yani.
wanachama hawa.
Yaani tunachuza
Somalia rasmi wanachama wanane EAC.
Wanachama wa
Na maana mambo ya East Africa.
Afrika Mashariki hiyo.
Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Basi tunawakaribisha.
Ehe. Ndio.
Of course, huko kwetu hakuna shida.
Sawa, hayo.
Kwani kwa kuna shida?
Kaona kitu ndio maana akaja.
Umoja ni nguvu, ni udhaifu.
Utengano.
Ah, mimi nataka nijue kwani kwa kuna nini?
Tutakuja kusoma Mkenge. Hayo yalikuwa ni ndani ya yaliyomo. Sasa twende tukatazame habari kuu ndani ya meza magazeti. Yusuf Joel.
Habari kuu kwa siku ya leo katika gazeti la Mwananchi ambayo imepewa kipaumbele hapa kama unavyoiona ni maumivu ya poa kwingine ya umma.
Mm. Ya umma.
Na ukasema utakuja kutuambia ni kitu
Nasoma kwa
Kutuambia.
gani sasa?
maumivu ya poa kwingine ya
Ya
Ya umma.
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 Gazeti la Mwananchi limeandika hivi: mgao wa umeme ulitikisa kwa miezi kadhaa, sasa umeanza kudhibitiwa, huku bei ya sukari baadhi ya maeneo ikishuka.
Bwana we. Mm.
Wachumi waibana serikali kuweka mkazo.
Hebu subiri kwanza. Mgao wa umeme
Mgao wa umeme ulitikisa kwa miezi kadhaa. Nadhani unafahamu.
ulitikisa.
Mm.
Sasa hivi umeanza kupoa.
Ulitikisa maana yake ulisumbua, lakini umeanza kupoa.
Jana tu tunakuandika story still grid still.
Mkenge, nadhani naomba nimalizie.
Tuendelee, malizia.
Wachumi waibana serikali, wachumi waibana nini?
Ehe.
Serikali.
Waibana serikali kuweka mkazo kudhibiti majanga da mgao sasa kwa heli mikoa hali mambo bado.
Serikali. Da mgao?
Umeanza kupungua, lakini kuna baadhi ya
Mimi ngoja niwaambie kitu. Issue ya umeme bwana, sisi tukae tu kimya kwa sababu ujue kila ambavyo TANESCO anavyoendelea kutoa taarifa, sijui mgao umeisha, ndivyo wanavyopanikisha watu umeme ukikatika.
Eh. Mm. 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 Ni kweli hata jana umekatika.
Ndio hiyo story kaiandika yeye.
Ameandika mwenyewe.
Alafu unakuja kutuambia eti ime huku chungu huku tamu.
Sasa hapa yani hapa naomba niwaweke vizuri.
Ni chungu tu kaka.
Gazeti la Mwananchi linachokimaanisha hapa, maumivu ya poa kwingine au haya ni wanazuoni wale wachumi wale.
Mm.
Wanazungumza maumivu ni yapi?
Mhm.
Hujakaa, ulikuwa una changamoto ya umeme hujakaa sawa, bei ya sukari imeingia.
Ngoja.
Ndio, yani ndio maana maumivu ya poa kwingine ya umma.
Ah, bei ya sukari. Na maana huku mimi nimemuelewa mkunga huyu.
Subiri, subiri, mimi sijamuelewa. Hivyo vitu wanavyosema si tunaviishi.
Mm.
Hiyo sukari si tunainunua, huo umeme si tunautumia.
Mhm. Mm.
Usiniambie kitu yani labda kufuno kama kinadharia. Hicho hivyo vitu si tunaviishi.
Ngoja nikwambie kitu Mkenge.
Yusufu.
Mkenge, sikiliza.
Mimi nimemuelewa Yusufu.
Hebu ni tusaidie.
Yaani unajua tulikuwa tuna maumivu ya maji, sukari pamoja na umeme.
Ambao subiri kwanza. Ngoja nikukatishe. Haya maji kwanza amekatika jana.
Lakini subiri nimalizie. Lakini kwenye gazeti la Mwananchi imelengwa sukari na umeme.
Yamekatika kwako bwana hivi.
Ndio lilikuwa tatizo sugu.
Ndio maana halisi ya maumivu ya poa kwingine au
Ina maana huku umeme unapungua, maumivu ya sukari yamezidi.
na
Ukisema neno lilikuwa, ina maana sasa hivi alipo.
Mm.
Imepungua.
Imepungua.
Lakini kuna baadhi ya mikoa bado ni changamoto. Unajua kuna baadhi
Lakini hapa nilimsikia hapa kuna huyu Oscar huyu alizungumza, mchambuzi wa uchumi. Hem, soma nukuu kidogo.
Oscar amesema tunaangazia nje kutumia fedha nyingi za kigeni. Hii itaendelea kuleta stress, msongo. Kama tutaweza kupambana na tatizo, tusijirudie kwa viwanda vyetu vya ndani kuzalisha sukari ya kutosha kupunguza kumaliza tatizo.
Ina maana kuna
Yani anatoa mawazo yake kwa maana kwamba kama kungekuwa kuna umeme wa kutosha, maana yake viwanda vingezalisha ya kutosha.
Vingezalisha sukari nyingi.
Yaani nadhani hapa lakini watu
Unajua tena sasa hivi hadi watu wa viwandani nao kila kitu nao umeme.
Kwa sababu sukari inavyosemekana sukari inatoka nje na wanatumia fedha za kigeni.
Nisikilize Betha. Sasa hivi watu wanapiga linki tu. Akiona vipi? Ah, bwana sisi tumekwama huku umeme.
Tumekwama umeme hamna.
Umeme, umeme. Sasa hivi kuna yani kuna unajua tunaelekea kwenye Mkenge, tunaelekea kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ndio kimbilio tena hilo.
Ndio.
Kuna clip moja jamaa moja inatembea sana siku ya jana kwenye mitandao, anasema kwamba wakati wa Ramadhani visingizio ni vingi sana. Ukitembea mara sijui banani analia po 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 sijui nafanyeje. Sasa ndio huko hivi. Changamoto kidogo, umeme hamna huko.
Ndio. Umeme hamna.
Yaani kuna visababu ambavyo kuna watu wanatafuta, lakini kiukweli ni janga ambalo lipo, lakini tunaipongeza serikali jamani. Yaani wakati tunajaribu kupambana pambana huko, lakini kuna haja kuipongeza. Usicheke. Yaani tuseme kweli juzi mradi wa Bwawa Nyerere. Msicheke. Yaani huo ndio uhalisia na mkubali mkatae.
Bwana mimi kama makamu mwenyekiti naomba nikukatishe Betha endelee.
Ndio.
Wa chama gani?
Sawa, Habari Leo limeandika linasema Somalia rasmi mwanachama wa 8 EAC. Naam, Bwana Biteko, unaambiwa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki zimetakiwa kutenga sera na mikakati imara kutibu maji yenye madini mengi ya fluoride ili kusaidia jamii zinazokumbwa na changamoto hiyo kutoka ukanda wa bonde la Ufa.
Ya Afrika Mashariki.
Mbona Betha kama umechanganya mafaili?
Yes, Besa. Hapana, Besa yuko sawa.
Niko
Kachanganya
Yuko sahihi.
sahihi. Niko sahihi.
Yaani unajua nini Mkenge?
Yaani hii ni jumuiya Mkenge.
Hii ni Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Yaani
Sikiliza.
so, hebu subiri.
EAC.
Ngoja tuweke sawa.
Somalia rasmi mwanachama wa 8 EAC.
Wa EAC. EAC. Maana East
Akaja kutuambia maji.
Aha, nimeshakuelewa Mkenge. Mkenge anachokimaanisha ni kwamba kumradhi. Kumradhi mtazamaji wa Manara TV.
Umefanya nini?
Unajua ndani ya gazeti la Habari Leo kuna vitu vimechanganywa hapa.
Story ndio kusoma hii.
Kuna usicheke Mkenge.
Unajua alivyosema nikajua yani vipaumbele, unajua Jumuiya ya Afrika waga na vipaumbele.
Jumuiya.
Lakini sasa alivyosema maji labda nikajua kuna sehemu kuna maji ya fluoride ya chumvi nyingi.
Yaani kumradhi mtazamaji wa Manara TV, nilivyoona hii EAC, halafu tena huku kuna habari nyingine ya Somalia na EAC. Kwa hiyo ikanivuruga nikasema ni hawa hawa.
Ndio hao hao.
Sawa, lenyewe linasema Somalia sasa imekuwa mwanachama kamili wa Jumuiya ya Afrika Mashariki mara baada ya kuwasilisha hati ya kuridhia wanachama wa katibu mkuu wa jumuiya jana.
Sisi tunawakaribisha.
Jana lakini tunakaribisha, lakini jana ndio maalum walikaribisha rasmi kwa maana kwamba bendera yake kwa mara ya kwanza ikapepea kwenye zile bendera 7 ambazo zilikuwa tayari zilijiunga kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Lakini haikupepea nusu mlingoti.
Hiyo sasa si maombolezo lazima.
Maombolezo itakuwa lazima imepepea.
Lakini leo ndio mwisho wa maombolezo.
Haiwezi kuwa mwisho leo.
Leo ndio siku 5 shekhe.
Siku
7 5.
Siku 7, mama
7.
Siku 7 bado mbili.
alitoa siku 7.
Sawa, itapepea nusu mlingoti, lakini ndio imeshakaa pale Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Sawa, tunawakaribisha.
Na unajua ili ujue uwe mwenye, unajua kiukweli tuipongeza hata jumuiya inafanya kazi kubwa sana.
Huyu jamaa yuko hapa ya kupongeza
Nisikilize. Nisikilize Mkenge na hoja, nisikilize mimi na hoja.
Una hoja usikilizwe.
Na hoja. Kwa maana unajua Mkenge hamna kazi ngumu kama kuanza wanachama watatu. Kwa maana kwamba Kenya, Tanzania na
Uganda
Tanzania na Uganda.
Uganda. Lakini sasa hivi mko wanachama 8.
8.
Maana yake wameongezeka wangapi?
4.
watano.
Watano.
5, 5.
Watano. Kwa hiyo ni kazi ambayo jumuiya inafanya, wanaona hata nchi za Afrika zinaona kwamba hizi nchi zinapiga na East Africa ina malengo yake. Na ukitafuta miongoni mwa malengo ambayo Somalia imeenda kujiunga kwenye wanachama wa East Africa ni pamoja na ni kwa namna gani naamini kwamba Jumuiya ya Afrika Mashariki inaweza kuiboost kiuchumi. Na ndio maana ikatuma hati ya maombi ya wanachama, ndio maana imekubaliwa.
Nipashe anasemaje Mkenge?
Nipashe bwana, kuna habari zangu mbili. Hii ya earphone janga jipya, lakini nyingine Profesa Yapaliwa kisa mbamba.
Jamani tutamtoa damu.
Ujue kuna kitu si vizuri kila sema mwana kuyataka Mwana kuyapata.
Mwana kuyatafuta, mwana kuyapata.
Na ndio ile kwa Kiingereza sema mwana kulifind.
Mwana kuligeti.
Kwa sababu ujue hivi karibu ujue mwamba ujue ana trendi.
Ah, sana.
Kocha.
Kwa sababu ukimsikiliza hakuna chakula ambacho unaweza ukala.
Na mimi nafikiri Mkenge kabla hujaendelea ana trend kwa sababu ya professional yake. Sio ana trend tu from nowhere tuna trend. Mimi nataka trend
Sawa, lakini hem tukae mimi na wewe. Lakini vitu vingine labda ni sahihi anavyosema.
Vitu vingine.
Hata mimi nishe kujiuliza, unajua kuna siku alitoka akasema juisi ya matunda tusipende kunywa sana.
Unajua
Ya matunda.
Juisi ya matunda.
Ile si matunda vitamin.
Huyu
Inategemeana juisi ya matunda ndani yake wanaweka vitu gani. Unajua kuna sasa hivi kuna
juisi ya matunda ambayo ni fresh kabisa, uiweki chochote.
Juisi ya matunda. Yaani yeye hakubainisha matunda kwamba ili parachichi usiweke.
Yani okay. Hiyo ni changamoto.
Juisi ya matunda kweli.
Mimi Janabi nilipata nafasi ya kuzungumza naye. Akawa anatupa miili yake kwa siku nzima. Anakuambia asubuhi anaweza akaamka akanywa chai peke yake.
Chai tupu.
Chai tupu.
No?
Haina hata kitafunio.
Chai tupu. Baada ya hapo hiyo siku nzima ni maji.
Yaani hali chakula chochote.
Hali chakula. Alafu chakula kuja kukiona usiku.
Anafunga au?
Wewe unashawahi kufunga kuna kunywa maji? Unafunga vipi?
Kwa hapo anafanya diet au mimi sijaelewa.
Ndio sasa, yani unajua hawa madaktari wanakuambia mganga ajigange, lakini profesa yeye anajiganga.
Sasa umeona hayo mambo? Ndio maana watu bwana, uje bwana watu wamemtazama dokta, wamemtazama dokta.
Wakawa na hofu na muonekano wake.
Wametokea kwenye mbamba wake. Kwa hiyo nikaona mwenyewe ndo katoa panga, jamani kunyanyapaliwa sio vizuri, kisa mbamba wake.
Sio vizuri.
Kwa hiyo kuna watu wanapapa.
Njoo turudi kwenye historia ya earphone.
Kwenye earphone.
Ngoja niambie kitu. Hii earphone kweli ni janga. Kwa sababu unajua watoto wa kike muda mwingine unajua wanavaa earphone, hasikilizi mziki, hasikilizi chochote, anaepusha usumbufu wa kuitwa itwa na wanaume mtaani. Hivi unajua hicho kitu?
Hiyo mpya.
Mimi nimeisikia kwako hiyo Mkenge.
Mimi nimesikia leo hiyo. Hizo tafiti shaka ulifanyia wapi hizo?
Nakwambia hii sio swala la tafiti. Kwa sababu unajua mtu akipita
Miluzi mingi.
kwa ili kuondoa ule usumbufu, akitoka kwake anaweka dap.
Sika mpoteza mbwa.
Dada.
Hapa anakula zake ngoma kumbe bobish.
Hana ngoma, hana lolote. Na mnachokiongea nyie anakisikia.
Anakisikia. Sasa ongea.
Ila tu hataki. Hiyo ya kwanza. Ambapo kwangu mimi sioni kama ni athari. Lakini ya pili ni athari hii ya kupeana.
Yaani kushare.
Kuchangia.
Yaani hii ni noma kiukweli kabisa. Yaani hii ni changamoto kwa sababu changamoto yake ni kupeana maradhi
Maradhi Okay.
Ya masikio.
Ya masikio. Unaweza ukaona labda kama ni kitu cha kawaida, lakini hakipo katika huo kawaida. Ndio mwisho wa siku hata unajua ile, unajua dawa ya sikio nayo. Dawa ya sikio, unajua dawa ya nyie sikio nini?
Na nyingine nasema mafuta ya kondoo yale.
Mafuta samaki.
Achana mafuta ya kondoo. Dawa ya sikio nyingine haimjui.
Hapana.
Ni ipi hiyo?
Kujisema janjia sema zigidi danchi.
Ah, zigidanchi.
Zilidanchi.
Ukiweka ile kwenye sikio,
Eh?
Ehe.
sikio lako alizungushi.
Acha bwana.
Dakika 5.
Kwa hili ni janga Mkenge.
Ni janga kwa kuanzia leo na Nuru.
Eh.
Na Nuru.
Na wenzake, sio Danuru peke yake, na wenzake.
Na Nuru, na Nuru.
Na wenzake
Na wenzake.
Na Nuru.
kina Amosi hawa.
Kendrick.
Tafadhali, tafadhali. Ukiniona nimeacha earphone zangu achana nazo, nitakuambukiza ugonjwa.
Na mimi nafikiri hii inatakiwa iwekwe rasmi zaidi, kwa maana kwamba unaposhare earphones kuna 1 2 3.
Tatu,
Kwa sababu hiyo ni kwa sababu ni sawa, unajua wakati janga la ukimwi linakuja, kuna vitu ambavyo walivitoa vilikuwa specific kwamba bana msishare sindano, labda msishare labda taulo, kiwembe.
Kiwembe.
Kwa hiyo na hii earphone bado ni changamoto. Yaani kwa hapa Tanzania, yani watu, yani unajua earphone moja inatumia na watu 6. Yaani ile nipe nikupe.
Ya, ni kweli. Na ni kitu ambacho watu unajua hawakizingatii sana. Yaani kukikea kile kitu. Kwa earphone Tanzania sijaona. Unakuta zinazagaa tu hapa Mkenge.
Kwanza earphone ukimnyima mtu pia ananuna. Nitakupa ugonjwa wewe.
Tumalizie na habari ya polisi hapo.
Bana 76 bwana.
76.
Jana tunasema ameuteka mji. Na moja ya habari yake
Jana hajauteka mji, jana ameustua mji.
ameustua.
Ameshtua.
Kwa sababu amewahi kujitengenezea kaburi lake. Unajua kishajitengenezea kaburi lake.
Ehe.
Kwenye nyumba yake pale nje ameweka hadi paa nini, kaburi lake litakapokuwa nini.
Safi.
Kwa hiyo jana Amenunua jeneza lake.
Sawa, tusome kwa undani zaidi habari hii. Polisi mstaafu anunua jeneza lake la shilingi milioni 3.
Milioni 3.
Kenya.
Hilo jeneza likoje la milioni 3?
Kabla sijaenda kwenye jeneza, tuwape bei ya kaburi. Kaburi imechimbwa kwa milioni 7, yani mpaka kukamilika kwake. Umezungumzia ina keno pale kuzuia jua ili akishapumzika.
Yaani hiyo ni kaburi.
Hilo ni kaburi.
Unajua kuna kaburi na jeneza.
Hiyo ni bei ya kaburi mama.
Ni vitu tofauti.
Hiyo ni
Yaani kaburi lile shimo la kutengeneza
Milioni 7.
Kaburi.
milioni 7.
7. Milioni 7. Hiyo hamna hamna, ukimpa mtu ajenge mgongo wa tembo sana.
Ndio maana bwana kusema sasa hivi ni naibu waziri wa michezo, sanaa na burudani Hamisi Mwinjuma. Kuna nyimbo yake ile kwenye habari ndio hiyo.
Habari ndio hiyo.
Asema kaburi haihitaji mbwembwe, ndio maana lina AC.
Ni kweli Mkenge.
Lakini Saba Sita yani Saba Sita amelinogesha kaburi lake.
Kwa Mkenge umesema kaburi lake lina AC.
Kaburi halihitaji mbwembwe.
Sijasema yani kaburi halihitaji mbwembwe.
Halihitaji kuweka hata AC.
Ndio maana haliwekwi AC.
Okay, sawa. Sawa, ile kaburi lake limegharimu takriban milioni 7. Tunakuja kwenye jeneza.
Sema sasa ngoja nikwambie kitu.
Jeneza.
Unajua Mungu alivyokuwa master. Huwezi kanunua kaburi lake. Katengeneza kaburi lake na kajenga jeneza lake.
Milioni 7.
Huyo tunaye sana.
Huyo.
Lakini tunaye sana.
Mpaka hivyo vitu vinachakaa hivyo.
Hapana.
Mungu fundi bwana.
Unajua nini Mkenge? Sikiza.
Kama kuna siri ambayo Mungu ameiweka, haujui unakufa lini, siku gani,
Lini, muda gani,
Hiyo mimi nafikiri ni miongoni mwa vitu ambavyo vinampa Saba Sita changamoto sana hiyo.
kwenye tukio gani?
Yaani
Kwa sababu alipojiandaa hivyo, yani kama kesho afiki.
Yaani wewe miaka 100 umeplasiwa pale miaka 100.
Sasa Mungu wa bwana Saba Sita tutatoboa mimi na wewe.
Sasa jeneza lake nakupa kwa ufupi kidogo ili utafute gazeti la Mwananchi usome kwa undani zaidi. Jeneza lake, appearance yake ama muonekano wake jinsi ulivyo. Kwa juu kuanzia kichwani mpaka kwenye miguu kule ni kioo kitupu.
Bwana we.
Juu kule.
Kwa hiyo watu wakienda pale wamemzika wakaenda wanachungulia hivi.
Saba Sita unamuona Saba Sita.
Hatari Mkenge.
Sasa unakuja kwenye material ambayo imetengeneza ile jeneza hili.
Unajua kuna vitu vingine vinachekesha.
Havichekeshi Mkenge.
Anachekesha bwana.
Haichekeshi Mkenge hiyo.
Hii nafikiri tutaijadili, kuna hoja nataka nitaianzisha ili unisaidie. Tunamalizia kwenye material ambayo mti sasa ambao umetengeneza na nyinyi jeneza. Kuna mti mmoja unaitwa mbunduki, unaofahamu?
Jeneza lenyewe. Mbunduki huo.
Mbunduki, mti wa mbunduki.
Huo nimeshausikia sikia sana huo.
Ushasikia? Ndio umetengeneza. Au sasa mimi nikajiuliza mbunduki kwa sababu alikuwa afisa mwandamizi wa jeshi la polisi.
Hatari.
Yaani mbunduki na nakwambia ni mti ambao ni ghali sana, haupatikani ovyo ovyo.
Ni kweli, sahihi.
Na huo mbunduki wanakwambia si rahisi kuliwa na wadudu wala mchwa. Kwa maana yake Saba Sita licha ya mbwembwe zake zote za kuandaa jeneza nini, lakini bado anahofia kuliwa na mchwa.
Jeneza lina nini?
Kwa hiyo
Jeneza lina nini hapo?
Lina kioo kwa juu, lakini
Lina kioo.
Yeye hataki aliwe.
Lina kioo kwa juu.
Ngoja nishushe na chai kidogo.
Shusha, shusha. Hataki aliwe. Yaani licha na mbwembwe zote lakini hataki aliwe na mtu.
Hataki aliwe.
Hataki aliwe. Anakuambia inachukua muda mrefu.
Sawa bwana, hayo yalikuwa machache kwenye upande wa Mwananchi. Sasa tuhamie kwenye upande wa michezo na burudani. Tunalo gazeti la Mwanasport hapa.
Please.
Ewa, limeandikaje?
Mpumelelo.
Rasmi. Sasa Dube huyo Yanga.
Wananchi.
Haipigwi hivyo bwana.
Kwa Manara.
Ile inapigwa wananchi.
Kwa mimi nimepiga vipi?
Wa baba.
Kuona Dube na akiwa akiingia kule
Dube bwana Mkenge, unaambiwa huyo anaelekea Yanga, aomba kuvunja mkataba na Azam, mabosi wapagawa. Ni mshambuliaji namba 1 huyu Azam.
Ninachokijua, Prince Mpumelelo
Mpumelelo
Dube
ameomba kuvunja mkataba na Azam. Lakini Azam wako very clear. Tunapaswa kutimiza makubaliano yetu ndani ya mkataba.
Mkataba wa awali.
Mkataba wetu. Mkataba wetu ubaki miaka 2.5. Mkataba una kwenye kuvunjwa na thamani ya dola 300,000. Dola 300,000 ni milioni 855.
Kuvunja mkataba.
Pesa ndefu sana.
Wa thamani ya pesa ya Kitanzania. Kwa hiyo kama kuna timu namtaka Prince Mpumelelo Dube, iwafuate Azam, jamani dola 300,000 yenu hapa. Alafu akishatoka hapo amfuate Dube waongee naye.
Hapo sio sema kama timu.
Waongee naye.
Si umeshaona tayari hapo kuna Yanga Mkenge. Mbona sio kama timu tayari?
Hizo ni tetesi, una uhakika.
Hii ni tetesi.
Una uhakika.
Okay.
Ni tetesi.
Na pengine Mkenge, labda sababu hasa ya Prince Dube kutaka kuvunja mkataba haijawekwa wazi mpaka sasa.
Miongoni mwa vitu ambavyo vinavyotajwa ni Dube anasema haheshimiki ndani ya timu. Unajua wachezaji ni kama wanawake.
Hiyo changamoto Mkenge.
Yaani anapenda mambo, inakuwaje, umeamkaje leo, uko wapi, unajua hizo.
Wachezaji hao.
Akishaona hiyo ulikuwa unampa hiyo hospitality alafu baadaye haumpi, anaona na nyakati zangu za kuwepo tena hapa mimi thamani yake imeshuka.
Yaani kama thamani yake imeshuka.
Na wanasema alitaka kuondoka muda mrefu na watu wakawa wanamzuia, na sio watu, hata baadhi ya wachezaji wenzake wanaambia bwana, subiri tukae tukashindane kikombe, msimu huu tutafanya hivi, unajua tutasajili timu nzuri na nini, unajua hivyo.
Ndio.
Lakini Dube amesema bwana, jamani, mimi nadhani inatosha.
Yaani kwa maana hapo mimi sijaelewa. Haheshimiki kwa maana hapati nafasi ya kucheza au ndani ya klabu
Sio nafasi ya kucheza.
Mimi kwa upande wako Mkenge.
Dube ndo mshambuliaji kinara wa Azam FC.
namba 1.
Lakini bado ile thamani haipewi.
Yaani wewe mtaje sijui ile Navalo, sijui mtu wa kutoka wapi ile Colombia, mtaje sijui Navalo, wataje utakavyowataja.
Wote.
Lakini Prince Mpumelelo Dube ndo target man wa Azam.
Ni kweli.
Sasa Mkenge, hii inatoa fundisho. Unajua sio kama hicho kitendo kweli kipo kwa upande wa Azam, hatujui kinaanzia kwa wachezaji wao wenzake ama kwa uongozi, mimi na wewe hatujui, lakini
Ni kwenye level za management. Sasa mchezaji mwenzako anakufanya nini?
okay, sawa.
Nyinyi wote waajiriwa.
Lakini mimi ningependa kuzungumza kitu hapa kwa ili swala la Dube kuondoka. Unajua tumeshashuhudia wachezaji wengi wakipitia situation kama hii. Wanagombana na management, wanaondoka, mwisho wa siku wanatupa maneno kama mshambuliaji aliondoka Yanga pale. Mimi ningependa kusema hii hata kwa viongozi. Yaani mchezo wa mpira upo kama kadaladala yani. Yaani kwamba wewe, yani kama daladala.
Kadaladala.
Yaani kwamba usipopanda leo utapanda kesho, na usipopanda basi mtakutana.
Nida utapanda kesho.
Kwa hiyo utazunguka, lakini mwisho wa siku utakuja tena pale pale. Kwa hiyo unavyoachana na mtu, achana naye vizuri ili kesho urudiane naye. Na mchezaji unapoondoka ndani ya klabu fulani, basi hakikisha kwamba unapoondoka una uwezo wa kurudi tena baadaye.
Yaani hapo unachokizungumzia Beth wewe, shida sio kuondoka, shida unaondokaje?
Lakini mimi hapo hapo cha kuongezea Mkenge.
Ndio hicho ninachokizungumza.
Mimi narudi hapo, point yangu ni kwamba Watanzania hususan mabosi wajifunze sana ile management ambayo wanakuwa wameamini na kuipa dhamana inasimamia kitu fulani au watu fulani. Wajifunze jamani kuangalia hata basi thamani yao kila, hata kama hakupi thamani kiasi hicho, yani akupe, afu wazao hapa.
Wazawa wetu hawa.
Yani mtu yani yani mimi ninachokizungumzia nilikuwa nakizungumzia ni kwamba yani sizungumzii kwa mpira peke yake, nazungumzia general.
Kwani Dube mzao?
Unajua imekuwa Mkenge yani waajiri wengi wamekuwa hawaoni thamani ya mtu mpaka pale anapokuwa ameondoka, kwa sababu imekuwa ni watu ambao wamekuwa hawapi ile hadhi. Yani unajua Betha, mimi labda rais nimekuajiri leo, Betha najua perform vizuri, lakini nitakiwa nikupe ile respect, humanity ambayo nitakiwa kupewa kama
Kwa sababu umethubutu.
Nikwambie kitu. Wanasema mwisho wa msako mbwa anakuwa alamu.
Tuishie hapo. Habari nyingine inasema Chama Saido pointi
Umeelewa? Lakini
Na nimeelewa tuishi mama.
12.
mkienda kuwinda mnawinda na mbwa, na mbwa ndo yuko mbele kwenye kukimbiza windo.
Baada ya shughuli
Taka mkamata. Kisha mkamata nyinyi mnawahi lindo pale, labda mnamchinja nini, mnachukua windo lenu. Mkishafika nyumbani tu. Ah, huyu alamu huyu.
alama
Ndo kakamata jamani huyu. Kwa hiyo sasa mwisho wa msako mbwa anakuwa alamu.
Anaanza kupigwa vita yule. Habari nyingine nasema Chama Saido pointi 12. Na nimesikia bwana kocha kawaambia Saido Chama mnatakiwa kutafuta alama 12 ndani ya mechi tatu.
Za nini?
Yaani hizo mechi tatu.
Ni Saido na Chama ama Simba kiujumla? Alafu pointi 12 sio mechi tatu. Mechi tatu ni pointi 9. Inakuwa ni mechi 4.
Mechi nne, mechi nne.
Nadhani ni jukumu la wachezaji wa Simba wote, lakini labda wamewekwa Saido na Chama kama key points.
kama viongozi.
Sababu ukizungumza Chama nadhani uliona mambo aliyofanya siku ile dhidi ya Jwaneng Galaxy.
Hata Saido pia alionekana sana.
Amecheza, lakini Chama ndio alikuwa man of the show. Unajua? Kwa hiyo mwalimu anaposema tunataka kwenda kufanya kitu fulani, alafu mbele kwa watanguliza Chama na Saido, nyinyi wengine kina nani tena, kina Saleh Karabaka, kina nani wadogo walitoka wapi, Edwin Balua, Kina Chasambi tena.
Ndio.
Na nyinyi tena mnafuata tena.
Pengine Mkenge, hiyo kauli ya Benchika kutoa maagizo hayo kwa wachezaji hao ili kuwapa kama vile yani kuwapa kama vile msema kama mfano yani kwa yani maana yani anachokimaanisha ni timu nzima ipambane, lakini kawapa na nini, hauoni kama inawapa pressure wale wachezaji kwamba wanakuonekana na
Haiwapi pressure. Ngoja nikwambie kitu. Kuna mwaka mmoja Yanga walikuwa wanasafiri wanaenda kwenda kuchukua ubingwa Afrika Mashariki na Kati, ile ambayo Lunyamila alifanya vizuri sana, ilikuwa nchini Uganda. Anadisa mchezaji mmoja wa Yanga. Basi bwana, timu haikuwa na hela. Lakini timu ilikuwa haina hela, wakafuata wachezaji waandamizi kama watatu hivi. Bwana sasa kitu ni waandamizi. Unafinyiwa pale lakini usimwambie mwenzio. Alafu sisi kesho tutaitisha kikao pale. Tukiitisha kikao, jamani, tutatengeneza maneno pale, bwana Yanga wanasafiri, chukua begi lako, panda kwenye gari. Sasa gari limekuja pale kudadeki, watu na kila mchezaji na begi lake pale. Mwenyekiti pale kasimama kapiga maneno pale. Bwana Yanga inasafiri tuwenzetu Uganda kwenye mashindano.
Uganda.
Hali halisi kila mmoja anaijua hapa. Kwa hiyo ukiona vipi, chukua begi lako dumbukia kwenye gari.
Kwamba
Picha inaanza, watu watatu wa kwanza kuinuka ndio wachezaji waandamizi. Eddie Billy Jonas Lunyamila akachukua begi lake akaingia kwenye gari.
Bwana.
Hebu subiri, yaani nikwambia hali halisi mnajua kwa maana kwamba mpunga hamna.
Pazito.
Pazito hapo, yani hapo hapakaliki.
Lakini kuna waandamizi wawili.
Mtu wa pili kuchukua begi lake sio kasema Madusiri Machinga. Mtu wa tatu alikuwa sikumbuki star gani. Sasa kama Machinga amechukua begi lake tena, wewe mwenzangu na mimi Mkenge tena.
We nani?
Nani anachukua begi lako wewe? Unaona?
Alafu unajua huku Kibunda huna.
Una hola. Sawa, hayo yalikuwa
Kumbe kuna watu wamenawa kikunga.
bwana, hayo ni uchambuzi magazetini, lakini tuhamie sasa kwenye maneno ya mkunga.
Ya mkunga.
Maneno ya mkunga, maneno ya mkunga, maneno ya mkunga.
Maneno ya mkunga leo unajipya gani?
Mnapenda eh?
Ah, sana.
Maana ya kumwingi hivi
Jipya ambalo lipo ni bado tupo kwenye vuguvugu la Chama na Pacome
Na vuguvugu jingine ni hilo la Prince Dube.
la Prince Mpumelelo, lakini jana sijaelewa ni kwa bahati mbaya au vipi, nimeona alianza Bruno Gomez
Ya yule alikuwa mchezaji wa Singida.
Mchezaji wa Singida huyo.
mchezaji wa Singida, haijapita hata lisaa ikatokea ya Dube. Hebu hapa kwa pamoja tujadili Gomez imekuwaje na Singida,
Ndio. Kiukweli mimi bado nimeweka viulizo kichwani kwangu.
kwa sababu Gomez ndio alikuwa Mbrazili wa mwisho kuondoka ndani Singida. Singida ileta Brazili kama wanne kama sio watano, wakina Dario, kwa namkumbuka Dario, mtu mmoja kwa Eza winga, mtu mmoja alikuwa machachari
Wakati nafanya usajili.
Nakumbuka.
striker mmoja hivi, winga mwingine.
Hayo yalikuwa maneno ya mkunga, na mimi kufikia hapo nilikuwa na magazeti manne kama ilivyo kawaida: gazeti Mwananchi, gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lakini pia na gazeti la Mwana Sport.
Tanzania.
Tunao wadhamini Abdullah Mkenge pamoja na Yusuf Joel.
Yes.
Clear Optics.
Okay.
Unajua wataalamu wa nini?
Aha.
Sio unanuka, unajua kuna mtu mwingine.
Masesa. Kaka, sikia, hebu tuheshimiane.
Subiri.
Ndio.
Lazima tuwekane sawa.
Wewe uvukaa mimi hapo nasikia, hebu nisikie.
Kaka mimi kwani mimi nimekutaja wewe?
Mimi nitaacha bwana
Nikajua nimemtaja.
Sio unanuka kama beberu.
kufunga kitu chenyewe bwana.
Usimame.
Mimi nitaacha sasa.
Clear Optics wanayo perfume kaka. Wana cha kupima, unajua cha kupima?
Sawa. Vimixa vile.
Clear Optics.
Clear optic.
Hapa hapa Salamanda Tower, GSM gorofa ya kwanza ukiingia kushoto tu. Dada mmoja hivi kavaa miwani kama anaenda kuchomelea geti. Yuko pale.
Lakini pia tunao engineer team.
Tunao wadhamini wengine.
Hawa ni
GSM.
Engineer team.
GSM. Yeah, ndio wanatufanya sisi tuendelee kushine, tunakaa kwenye location nzuri kama hizi.
Tuna
Yeah, GSM.
Bila kuwasahau waliomvalisha binti Kigori mlimbwende wa Manara TV. Naonekana vizuri kabisa hapa kupitia Dickson_fashion_worldwide. Mapigo kama haya, unajua unaweza ukaingia bungeni ujue.
Hivi kwanza tusubiri rangi yake rangi gani?
Hii rangi gani mkunga hii?
Bwana Dickson, tunashukuru umemvalisha dada.
Anatuumiza.
Natubu.
Sema kitu ambacho kibaya. Dada hajui rangi.